Yes, karibu kwenye channel yetu ya YouTube. I hope unaendelea kuenjoy na video naendelea kutoa maendelezo ya video. Na leo nataka nikufundishe namna rahisi ambayo unaweza kutunza meseji zako kwa usiri ambao tunasemea ni privacy zako za simu yako kwa njia rahisi. Na tunajua application ya message ni application ambayo kila siku tunaitumia most kwenye simu. Mtu hata kama una dakika lazima utakuwa na message kwenye simu yako. Na hii ndo sehemu mojawapo au kama sio namba moja ambayo inasababisha ugomvi mkubwa kwa watu, kwa sababu hii inakuwa na uthibitisho kabisa, mtu unamkuta na message. Ila leo nataka nikuelekeze namna rahisi ambayo unaweza ukatunza privacy zako na ukatunza ushahidi. Mtu yeyote, sio mtu anashika simu from nowhere na anaona ushahidi au anaona vitu gani vinavyoendelea au anavyofanya kwenye message. Ambatana nami mwanzo mpaka mwisho ili uweze kupata namna hii. Na pia kama hujasubscribe na kuomba bonyeza hapo kwenye sehemu ya subscribe na bonyeza kengele ili uweze uwe wa kwanza kupata content once tukiupload video zetu. Ambatana nami. Sasa nataka kufundisha hii application ya message ina sehemu mbili ambazo zinafanya kazi kwa kushirikiana. Sehemu ya kwanza ni hii hapa ya home na sehemu nyingine ni ya archive. Sasa hii archive ndo sehemu ambayo tutaenda kuizungumzia kwa leo na ndo sehemu ndo kama kiini cha topic yetu. Kwa hiyo nikiwa hapa sehemu ya home ndo naona kama hizi hapa message zangu zote unaziona ndo hizi hapa. Kwa hiyo mtu akishika message ya simu yangu akija kwenye akifungua application ya message ndo hizi hapa message ataziona. Je, nafanyaje nikitaka mtu asizione SMS zangu? Au nibakize zile message za muhimu tu, si ndio? Kwa hiyo nitakachofanya nita hold, ukiweza uta hold, nitaziselect alafu nitazibonyeza hii hapa alama ya kibox. Au ukiona hii inakuwa ugumu, basi utazisogeza hivi, utaswipe kupelekea kulia. Unaona, unaziswipe kuelekea kulia, unaona zinaondoka. Ila kwa urahisi unaweza kuselect tu zote, kuselect, kuselect, ka archive. Umeona? Na hii hapa ngoja tu archive. Unaona? Na saizi unaona home yetu ya message ipo plain. Kwa hiyo mtu once akishika simu yangu atakuja akifungua application ya message anaona hamna conversation yoyote. Ila usiwe na hofu, message zetu ziko hapa. Unaona hapa juu kwenye account utabonyeza hapo, then utachagua option inaitwa archive. Maana nimekwambia hapo mwanzo message ina sehemu mbili ambazo zinafanya kazi kwa kushirikiana, ambayo ni home and archive. Kwa hiyo utakuja utabonyeza archive, na once ukibonyeza archive unaona message zetu zipo huku, unaziona hizi hapa. Na tukirudi huku kwenye home hamna message. Kwa hiyo nikitaka nirudishe, kwa mfano nikitaka nirudishe message zangu zionekane hapa, nitakuja huku kwenye archive, then nitabonyeza message husika, then nitabonyeza box hiyo ya archive, it means na iundo kurudi kwenye home. Naona hapo conversation unachieved. Kwa hiyo ukirudi kule utaikuta message nyingine hii hapa, nirudishe. Unaona? Kwa hiyo tukirudi hapa home unazipata. Kwa hiyo ni njia rahisi. Thank you. Kwa hiyo usiache kusubscribe my channel ili uendelee kupata madini kama haya hapa. Asante.